Yes, ebana mwana Simba, mambo vipi? Habari za siku kadhaa. Of course kama unavyojua AFCON inaendelea kupamba moto na kuna wachezaji mbalimbali ambao wameweza kuonyesha viwango vyao vizuri so far katika michezo miwili ambayo imeshachezwa mpaka sasa, na leo tutakuwa tukiangazia zaidi wachezaji wa Simba watano ambao kwa upande wangu mimi nimeona wameweza kuonyesha kiwango kizuri zaidi katika wachezaji ambao wamewakilisha wa Simba Sports Club katika michuano hii ya AFCON. Of course ni wachezaji watano ambao nakuletea hapo majina yao na performance yao overall ukikompare na wachezaji wenzao ambao wanacheza katika eneo moja katika michuano ya AFCON. Yani mfano kama ni fullback wa kushoto, basi nitakuelezea fullback wa kushoto mfano ni Shabalala wa Simba, performance yake ukilinganisha na mafullback wenzio wa kushoto ambao wamecheza michuano ya AFCON. Ndo ambacho ninakimaanisha hapa. Tujaribu kuangalia ubora wao na jinsi ambavyo wameweza kuisaidia Taifa Stars kwa namna moja au nyingine. Lakini sio hivyo tu, kuna wachezaji wengine ambao mfano kama Henock Inonga, yeye sio Mtanzania lakini amekuwa akianza katika kikosi cha DR Congo. Nafikiri ungebaki hapo hapo, video hii inaweza ikawa na faida kubwa sana kwa upande wako kuliko ambavyo unadhania, au sio? Nipende kukukumbusha kitu kimoja. Mimi kwa majina naitwa Dullah Hassan. Ukipenda niite tu Dula, inatosha. Na niwakumbushe wale watu wangu wa group kwamba group bado lipo. Of course bado watu wachache sana tuweze kutamatisha zoezi la kukusanya watu kuingia kwenye group. Kwa hiyo kama uko interested kujiunga na sisi kwenye group letu la Simba Pro, hakikisha unatucheki kwa namba 0626629644. Lakini nina habari nzuri kuhusiana na wewe ambaye ungependa kupata vifaa mbalimbali vya ujenzi. Nwaka Hardware, wauzaji wa vifaa mbalimbali vya kisasa vya majumbani na vya ujenzi ambavyo vinafaa kabisa kwa ajili ya usalama wa mali zako kama vile kufuli, vitasa, misumeno na vitu mbalimbali ambavyo unahitaji kwa ajili ya ujenzi au kwa ajili ya nyumba yako. Basi wewe fika pale Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu, au piga simu namba 0655155096. Na hiyo habari nzuri kuhusiana na hawa Nwaka Hardware, unajua ni nini? Ni kwamba kama upo mkoani basi watakufanyia delivery mpaka huko ulipo kwa uaminifu mkubwa. Mzigo wako unafungwa unafika kokote ambako upo. Kwa cha kufanya wewe wasiliana nao kwa namba hiyo hapo, au sio? Twende moja kwa moja sasa kutizama wachezaji gani ambao kwa upande wangu nimeweza kuwaona kama ni wachezaji ambao wamekuwa na performance nzuri zaidi kwenye michuano ya AFCON so far. Kwanza ni Henock Inonga Baka. Of course huyu ni mchezaji ambaye anacheza katika taifa kubwa la kisoka DRC, manake Democratic Republic of Congo, na amekuwa akianza. Of course kuna ushindani wa namba especially kwenye defensive, kulikuwa kuna wachezaji wengi wazuri na wanacheza barani Ulaya ikiwemo Dylan Batubinsika ambaye yeye anacheza katika kikosi cha Saint Etienne nchini Ufaransa. Naye ni beki wa kati of course, lakini mara kadhaa imeonekana Henock Inonga akicheza eneo la beki wa kati sambamba na Chancel Mbemba, nyota wa Olympique Marseille, pamoja na yeye mwenyewe Henock Inonga ambaye anakilisha kikosi cha miamba ya soka ya Simba Sports Club. Nafikiri sio issue sio yeye kuperform kuanza, lakini issue ni kwamba yeye amekuwa pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana perform vizuri kwenye kikosi, na ndio maana kocha Sébastien Desabre amekuwa akimwamini. Of course ukijaribu kuangalia hapa utagundua kwamba kocha Sébastien Desabre anapendelea kufanya build up na wachezaji watano, umenielewa? Wachezaji watano ambao basically kunakuwa kuna walinzi pamoja na either kiungo mmoja ambaye ana drop deep zaidi kuweza kutengeneza hiyo shape ya wachezaji watano nyuma wakati wa kufanya build up. Basically hii maana yake ni kwamba wanatengeneza namba kubwa ili waweze kufanya kupiga pasi kirahisi na kuweza kuivuka ile pressure na kulazimisha timu either kuja kusogea na kupress au kuilazimisha timu kuweza kukaba kwenye mid block, lakini katika ile high defensive line. Sasa hii high defensive line manake ndo timu ambapo inaweza kuchagua kupiga mipira mirefu na kuweza kuexploit nyuma safu ya ulinzi. Of course ukijaribu kuangalia performance ya Henock Inonga especially kwenye sekta ya kupiga pasi, amekuwa na wastani wa kupiga pasi 40.7 na zilikuwa na ufanisi wa asilimia 88, huku 24.5 akizipiga upande wake zikiwa na ufanisi wa asilimia 92. Basically unaona jinsi gani ambavyo amekuwa na ufanisi mzuri sana wa kupiga pasi na kuweza kurahisisha ile build up ya DRC wakati wa kujenga mashambulizi yao especially kutokea eneo la nyuma. Kwa hiyo hii inakupa hii manake inaenda kuaffect moja kwa moja kwenye mbinu za kocha Sébastien Desabre. Ukijaribu kuangalia hata bao ambalo wamefunga DR Congo dhidi ya Zambia, au sio, bao ambao wamefunga Yoane Wissa, ndo build up structure ilianzia hapa kwa Gael Kakuta ambaye yeye alikuwa Amerudi chini zaidi kuweza kupokea mpira kwenye safu yake ya ulinzi na kutengeneza ile wachezaji structure wachezaji watano kama nilivyokuelezea kwenye build up. Ameangalia, ameona Zambia wamejiposition kwenye 4-1-4-1, maanake basically katikati kunakuwa kuna wachezaji wengi, kwa hivyo inakuwa ngumu kuweza kupiga pasi fupi fupi kwenye eneo la katikati na kuweza kuanticipate kwa sababu walikuwa wamejaa wengi kwenye mid block. Kwa hiyo cha kufanya akapiga mpira mrefu nyuma ya safu ya ulinzi ambako kulikuwa kuna Cedric Bakambu ambaye ndo alikuwa akifanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Ule Cedric Bakambu alivyo pigwa ule mpira mrefu kwenye pinpoint pass manake ikawa imeweza kuwaondoa wale Zambia katika shape yao ya ulinzi basically timu nzima. Kwa hiyo Cedric Bakambu alivyokuwa akireceive ule mpira kulikuwa kuna walinzi watatu kama unavyoweza kuwaona hapo wakimjaribu kumzonga zonga ili asiweze kufanya maamuzi bora, na yeye kwa sababu ya uzoefu wake alimuona Yoane Wissa ambaye yeye alikuwa kwenye 1v1 situation, lakini kutokana na experience yake aliweza kukimbia zaidi na kuweza kutumia ile na kuomba mpira kwenye space akaekewa na kuweza kutap in na kuweza kuingia. Kwa hiyo moja kwa moja Henock Inonga ana affect timu ya DR Congo, ni timu ya taifa ya DR Congo katika namna yao wanavyo structure mashambulizi yao, manake build up yao. Na ndio maana ukijaribu kuangalia hata takwimu ni miongoni mwa timu ambazo zina dominate michezo. Of course so far wamecheza michezo miwili dhidi ya mataifa makubwa Morocco na Zambia, na wamekuwa wakiwa na wastani wa kumiliki mpira kwa asilimia 51.0 basically, na wamekuwa wakipiga pasi 153 katika eneo lao kati ya pasi 316, umeelewa? Na hizo pasi zao za eneo lao zikiwa na ufanisi mkubwa wa asilimia 92. Inakupa picha jinsi gani ambavyo unatakiwa uwe very good kwenye build up, especially unapokuwa kwenye eneo lako, usipoteze mipira ili uweze kuanza kwenye kikosi cha DR Congo. Of course Henock Inonga amekuwa akionyesha huo uimara katika eneo hilo na amekuwa akifanya hivyo effectively. Ukijaribu kuangalia pasi 48.6 zote katika pasi zote ambazo DR Congo wamepiga, basi 48.6 wamekuwa wakipiga eneo lao kwa ajili ya kuenhance ile build up ambako ndo amekuwa akifanya vizuri. Lakini si hivyo tu, amekuwa akifanya vizuri pia kwenye kazi yake ya ulinzi akiwa na interceptions kwa wastani katika hizi mechi mbili ambazo amecheza wastani wake ikiwa ni 0.5, lakini tackles ikiwa ni 1.5 kwa wastani katika michezo miwili aliyocheza. Lakini nikukumbushe kitu kimoja, Henock Inonga anaingia kwenye orodha ya wachezaji sita katika AFCON so far ambao wameweza kuisaidia timu yao kuweza kupata penalty, kwa sababu huyu jamaa aliwin penalty moja dhidi ya timu ya taifa ya Morocco na kuingia kwenye orodha ya wachezaji sita wa AFCON so far ambao wameweza kuisaidia timu zao kuweza kupata mkwaju wa penalty. Lakini kwa bahati mbaya sana timu ya taifa ya DR Congo hawakuweza kunufaika na ule mkwaju wa penalty, au sio? Inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa akiwa na impact kubwa katika kikosi cha DR Congo chini ya kocha Sébastien Desabre. Huyo ni wa kwanza katika listi yangu ya leo, lakini wa pili anaitwa nani? Anaitwa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula of course ametoka kwenye majeraha na AFCON hii ni kama inakuja kumrudisha katika fomu yake ambayo mara nyingi tumekuwa tukiizoea. Saves zake 4 dhidi ya Morocco, na katika hizo save 4 mbili ameweza kuzifanya mpinzani ambaye amefanya attempt akiwa ndani ya box, lakini vile vile saves tatu dhidi ya Zambia na moja kama kawaida mpinzani akiwa ndani ya box zimeweza kumfanya kuwa miongoni mwa magolikipa bora wenye watatu ambao wana saves nyingi per match akiwa anacheza kwenye wastani wa saves 3.5 per match, au sio? Ni Jerzy Owono wa Equatorial Guinea ambaye ana saves 4.0, pamoja na Lloyd Junior Kazapua wa Namibia ambaye naye ana saves 4.0. Ndio magolikipa wawili pekee ambao wana saves nyingi per match kuzidi Aishi Salum Manula. Inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa akifanya kazi kubwa especially ya kutuweka mchezoni pindi ambapo tunashambuliwa. Nafikiri hata kama uliangalia game dhidi ya Zambia, ile save ya dakika 61 nukta, dakika 61 hivi nukta saba, alifanya save the big save ya kutoka kwa attempt ya mchezaji mkubwa Patson Daka ambaye anacheza katika kikosi cha Leicester City. Utaona jinsi gani ambavyo amekuwa akituweka mchezoni, lakini si hivyo tu, ukijaribu hata kuangalia kwenye sehemu ambayo magolikipa wengi wa kisasa wanatakiwa wawe bora, manake kwenye build up phase, upigaji pasi, of course Aishi Salum Manula ameingia kwenye top 3 kwenye wachezaji wote, magolikipa wote kwenye AFCON msimu huu.
Magolikipa 24 so far ambao wameapia kwenye AFCON, yeye amekuwa watatu, ameshika namba 3 katika magolikipa ambao wamefanya wame complete pass nyingi per 90 katika michezo miwili ambao wamecheza, akiwa anacheza kwenye wastani wa kupiga pasi 23.0 zikiwa na ufanisi wa asilimia 73. Of course amezidiwa na walinda mlango wawili pekee, au sio? Wa kwanza ni Ronwen Williams ambaye ana wastani wa kupiga pasi 24.0 lakini ufanisi ukiwa ni asilimia 67 pekee. Of course unaona jinsi gani ambavyo Aishi Manula amekuwa na wastani mzuri zaidi wa kupiga pasi. Lakini ukiachana na Ronwen Williams kuna Lawrence Mulenga ambaye ana wastani wa kupiga pasi 23.0 lakini ufanisi wake ukizidi kidogo ukikompea na Aishi Manula ambaye hakuna cha Djigui Diarra ambaye anasifiwa sana kwa kupiga pasi, hayupo kwenye top 5 ya walinda lango ambao wamepiga pasi nyingi kwenye AFCON so far katika michuano hii, wala wakina Andre Onana ambao naye anasifiwa kwenye kupiga pasi. Ukijaribu kuangalia kwenye finali ya UEFA Champions League wakati yupo Inter Milan dhidi ya Manchester City alikuwa goalkeeper mwenye distribution kubwa kwenye kupiga pasi, lakini ameweza kuzidiwa kwenye na Aishi Manula kwenye AFCON so far msimu huu kwa sababu zimeshachezwa mechi mbili, lakini vile vile hata Edward Mendy hayupo kwenye. Kwa hiyo tunatakiwa tumpe heshima Aishi Manula kwa sababu of course hii engo waandishi wengi na wachambuzi wengi Tanzania wanapenda kusifia sana Diarra kwenye upigaji pasi wake na the way anavyodominate ile build up phase, lakini sasa Aishi Manula ambaye ni Mtanzania, Taifa Stars anaiwakilisha, ameweza kuingia kwenye top 3 ya walinda lango ambao wana pass completion nyingi, akizidiwa kwa wastani wa pasi moja tu na Ronwen Williams ambaye yeye naye anasifika sana kwa kufanya build up katika eneo lao dhidi ya ukijaribu kuangalia huyu ni South Africa na anacheza katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tuwape credit wachezaji wetu. Tatu ni nani? Watatu anaitwa Kibu Dennis. Okay, ukipenda muite Kibu Dennis mkandaji au so. Of course amecheza kwa dakika 70 tu mchezo dhidi ya Zambia, lakini mchezo dhidi ya Morocco hakucheza kabisa. Lakini hizi hizi dakika 70 hatuwezi kuacha kuuona mchango wake. Of course ni mchezaji ambaye kwanza ana performance nzuri kwa sababu ameipa team balance, especially eneo la kushambulia, lakini vile vile eneo la kujilinda ameipa team balance, akiwa amepora mpira mmoja kwenye final third. Ni wastani mzuri kwa sababu katika michezo miwili yote hakuna mchezaji ambaye ameweza kuwa na wastani wa kupokonya mpira mara 1.0 katika wastani katika michezo miwili ambao wamecheza kwa wastani, ikiwa ni Kibu Dennis mchezo wake wa kwanza tu wameweza kupokonya mpira katika final third, lakini vile vile akiwa na tackle moja dhidi ya Zambia kama unavyoweza kuona ndio mchezo pekee ambao wamecheza, lakini vile vile amekuwa na ball recovery mara 2.0 katika mchezo ambao amecheza. Lakini si hivyo tu, hatuwezi kuacha kuthamini mchango wake ambao amekuwa akiuonyesha especially kwenye kuattack, kwa sababu watu wengi wanaamini Kibu Dennis ni mzuri tu kwa sababu anaweza kujilinda, lakini si hivyo. Huyu ni mchezaji ambaye anapambana, work rate yake ni kubwa. Kwenye huu mchezo dhidi ya Zambia ambao amecheza kwa dakika 70 ameweza kuwa mchezaji ambaye ameweza kufanya attempt moja akiwa sawa na Simon Msuva pamoja na Novatus Dismas katika wachezaji wa Taifa Stars wenye attempt moja moja. Huku Mbwana Samatta, Morris Abraham pamoja na Faisal Salum Feitoto wote wakiwa na wastani wa kufanya attempt mara 0.5 katika michezo miwili ambao wamecheza. So far unaweza kuona jinsi gani ambavyo Kibu Dennis amekuwa na wastani mzuri wa kunini. Lakini si hivyo tu, ukijaribu kuangalia total duels ambao Kibu Dennis ameweza kushinda akiwa ana wastani wa kushinda total duels 7. Sio wastani kwa sababu amecheza mchezo mmoja pekee, naomba watu wanielewe. Huyu amecheza mchezo mmoja pekee. Wastani inakuwa ukicheza mchezo zaidi ya mmoja. Tunachukua ile vitu ambavyo umevifanya katika michezo hiyo, tunagawanya na idadi ya mechi ambazo umecheza. Kwa hiyo kwa sababu amecheza mchezo mmoja, tunasema Kibu Dennis amegombania mipira 7, of course sawa na asilimia 70. Ameweza kufanikiwa kushinda mipira 4 ya vichwa sawa na asilimia 78. Kwa hiyo inakuwa ni mchezaji pekee wa Taifa Stars wanaocheza eneo la mbele kuwa na idadi kuwa na wastani mzuri zaidi au kuwa na namba nzuri zaidi kwenye kugombania mipira, kuzidi Simon Msuva, kuzidi Mbwana Samatta, kuzidi Morris Abraham, kuzidi Feitoto na wote ambao wanacheza eneo la mbele akiwemo Charles M'Mombwa. Kwa hiyo obvious inakupa picha jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa muhimili mkubwa kwenye kuattack, lakini kwenye kudefend, kwa jinsi ambavyo nimetoka kumuelezea takwimu zake. Huyo ni nambari 3. Lakini nambari 4 ni nani? Anaitwa Muzamiru Yasin Selemba. Huyu naye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameperform vizuri zaidi kwenye michuano hii ya AFCON.
Ambaye anacheza katika klabu ya Simba. Mzamiru Yassin kwanza ni kiungo wa kati ambaye ana uwezo wa kucheza either to box to box au natural defensive midfielder. Inategemea wewe unataka kumpa majukumu ya aina gani kutokana na ability yake aliyokuwa nayo. Mzamiru Yassin, kitu ambacho kimeni surprise kwenye AFCON hii, amekuwa ni mtulivu na amekuwa hapotezi pasi ovyo ovyo. Of course amekuwa na wastani wa kupiga pasi 43.5 zikiwa na ufanisi wa asilimia 91. Imagine ufanisi wa asilimia 91, akizidiwa wastani wa asilimia moja, no, sio asilimia moja, akizidiwa wastani wa 0.5 na kiungo wa Napoli Frank Zambo Anguissa ambaye ana wastani wa kupiga pasi 43.5 zilikuwa na ufanisi wa asilimia 87. Basically still kwenye ufanisi Mzamiru Yassin amemzidi Frank Zambo Anguissa. Unaweza ukaamini, basi takwimu zipo, kafuatilie. Ukimtoa huyo, wachezaji ambao wamemzidi Mzamiru Yassin kwenye upigaji pasi kuna Lamine Camara, bwana mdogo huyu Msenegali ambaye alichukua tuzo ya mchezaji bora chipkizi msimu uliopita, lakini vile vile kuna Sufian Amrabat, kuna Ibrahim Sangare, kuna Hamdi Fathi pamoja na Abdullahi Ture, ndio wachezaji pekee wa eneo la kiungo pekee kuweza kumzidi kwa ufanisi wa kupiga pasi Mzamiru Yassin Selemba. Lakini vile vile ana wastani sawa katika kufanya interceptions katika mchezo. No, kabla ya interception niongelee katika swala zima la upigaji pasi, especially zile long balls, kwa sababu muda mwingine timu inapokuwa ipo compact nyuma, kuna wachezaji ambao wameweza kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi, namna pekee ya kuwafikishia mpira kirahisi ni kupiga long balls. Ufanisi wake wa kupiga long balls au wastani wake wa kupiga long balls upo sawa kabisa na Lamine Camara, Teboho Mokoena pamoja na Ilax Moriba, wote wakiwa na ufanisi ukiwa na wastani wa kupiga pasi 3.0 mirefu, pamoja na pacha wake Himid Mao, wote wakiwa na wastani wa kupiga mipira mirefu 3.0. Unakupa picha jinsi gani ambavyo yuko kwenye renki sawa na viungo wakubwa ambao wanacheza soka barani Ulaya, lakini wengine wanaocheza katika level kubwa hapa hapa Afrika. Lakini ukiachana hivyo, interceptions per game, akiwa na interceptions 3 per game, the same kabisa na Diadie Samassékou, kiungo huyu wa timu ya taifa ya Mali ambaye anacheza katika kikosi cha Hoffenheim ya nchini Germany, lakini vile vile Osama Gassama ambaye anacheza ni kiungo wa Gambia, lakini bila kumsahau Mvala ambaye anacheza katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, ni South Africa huyu. Hawa watatu ndo wana interceptions per game sawa na Mzamiru Yassin. Hakuna kiungo yoyote so far kwenye AFCON ambaye anazidi interceptions 3.0 per game. Ina maana katika interceptions, katika viungo wote ambao wamefanya interceptions, wote wanacheza kwenye interceptions 3.0, hakuna alozidi hapo, na Mzamiru Yassin ni miongoni mwao. Kwa of course unaona jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa na performance bora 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 kabisa. Huyo ni namba 4. Watano katika listi ya leo katika wachezaji ambao wameperform vizuri kwenye AFCON ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior au ukipenda muite Shabalala. Huyu ni mlinzi wa kushoto of course, na amekuwa akiwa na performance nzuri katika michuano ya AFCON katika eneo la kushambulia, lakini pia amekuwa solid kwenye kudefend. Ukijaribu kuangalia ni miongoni mwa wachezaji ambao wana attempt mara 0.5, kama ambavyo nimetoka kuelezea mwanzo, yeye pamoja na Mbwana Samatta pamoja na Morris Abraham na Feitoto ndio wachezaji pekee wenye attempt kwa wastani mara 0.5, huku Kibu Dennis pamoja na Novatus Dismas bila kumsahau Simon Msuva akiwa na attempt moja moja. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa key kwenye kushambulia, lakini si hivyo tu, amekuwa na wastani wa kupiga pasi muhimu au key pass 0.5 katika michezo miwili ambazo so far amecheza, lakini vile vile ameingia kwenye top 3 katika walinzi wa kushoto ambao wana wastani mkubwa wa kupiga pasi, akiwa anacheza kwenye wastani wa kupiga pasi 47.0 katika michezo yote miwili ambayo ameshacheza, ikiwa na ufanisi wa asilimia 82. Ni walinzi wanne pekee barani, of course ni walinzi watatu pekee barani Afrika ambao wa kushoto, manake ni walinzi watatu pekee barani Afrika wa upande wa kushoto wenye wastani mkubwa zaidi wa kupiga pasi kuzidi Mohamed Hussein kwenye AFCON hii so far. Lakini si hivyo tu, ni mchezaji ambaye pia ana work rate kubwa pia wakati wa kudefend kama nilivyotoka kumuelezea, na amekuwa akijitahidi kadri awezavyo kuweza kuzuia wale washambuliaji hatari ambao wanamsumbua, akiwa na wastani wa kupiga tackles 2.5, ikiwa ni anashika nafasi ya 8 katika walinzi wa kushoto pekee ambao wana wastani mkubwa wa kufanya tackles per game, wakiongozwa na Gideon Mensah raia wa Ghana huyu ambaye ndo anaongoza. Yeye ana wastani wa kufanya tackles 4.0. Kwa hiyo unapata picha jinsi gani Ambavyo jamaa amekuwa very solid kwenye eneo lake la kudefend. Hawa ndo wachezaji ambao kwa upande wangu nimeona wameperform vizuri, especially wanaocheza katika kikosi cha Simba Sports Club na wanatuwakilisha vyema kabisa kwenye michuano hii ya AFCON. Nafikiri umeweza kuelewa kwa nini nimesema wana perform, kwa sababu nimeweza kukutajia performance yao in numbers, kitakwimu, lakini vile vile jinsi ambavyo wamekuwa na impact kwenye mbinu za makocha, au sio? Kama umevutiwa na uchambuzi huu basi usiache kuniandikia comment yako hapo chini. Vile vile kama bado huja subscribe hakikisha una subscribe ili tunavyoposti video zetu uwe wa kwanza kuzipata, au sio? Asante, tukutane kwenye video zijazo.